Kristo, kumwogopa Mungu, hawatafaulu, hawezi faulu, hawezi faulu in Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. The Holy Spirit and the fear of the Lord. Hiyo ndiyo mada ya siku ya leo. Kumwogopa Mungu ni kufanya nini? Saa zile unasema ya kwamba, na tumefunzwa siku ya leo, mchungaji amenena hapa, nilikuwa na machozi kwa moyo wangu nikisikiza ile maneno ambayo ananiambia nisome. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuogopa Mungu kiasi gani? Lakini unajua ya kwamba hauwezi ogopa kitu hujui. Kama hujui Mungu huwezi muogopa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiasi gani hicho ambaye unajua Mungu? Ni ufunuo gani katika neno lake, ama hata katika neno ambayo leo tumeambiwa mahali hapa kutoka na Pastor Joseph? Je, umeendelea kumjua huyu Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Nirudie niwaambie, hauwezi ogopa kitu hujui. Hauwezi ogopa Mungu ambaye haujui. Bwana Yesu asifiwe. Wanaisraeli walipoomba na Mungu akawatumia Musa kwa sababu walikuwa mahali kwa kona kubwa sana, mahali ambayo walifinyiliwa sana na Farao na wananchi wote wa Misri. Walipoomba sana, naye Mungu akatupa nabii ambaye ni Musa. Bwana Yesu asifiwe. Alipotuma Musa, kitu ya kwanza ilikuwa wamuabudu Mungu. Hata Musa alipofika mahali kwa Farao, aliambia Farao hivi, tuachilie tuende tukamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumwabudu Mungu lazima ukuwe na ufunuo na Mungu. Haleluya. Lazima ujue huyu Mungu ni nani. Kuna siku ilifika Wanaisraeli wakatetesha Musa sana. Huyu Mungu wako unashinda ukituambia, tunataka tumuone siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaandaa siku, wakaambiwa wajitakaze, na akashuka kwa mlima, akashuka na umeme hadi mlima ukatingika. Bwana Yesu asifiwe. Thunderstorm and lightning, hata mlima mwenyewe ukazunguka hivi, kwa sababu Mungu alishuka na moto katika ule mlima. Hata watoto wa Israeli wakaambia Musa, hatutaki kuonana naye. Hata Musa akawaambia, ukiona Mungu unaondoka duniani. Wakaogopa sana, wakamwambia, huyu ndio unapatanaga na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mnaonaga na yeye, hatutaki kumuona, wewe endelea kuwa mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Waliona wakaogopa Mungu. Kuogopa Mungu si kutetemeka. Kuogopa Mungu si kujificha. Kuogopa Mungu ni kutii sauti lake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia sauti ambayo imetoka mahali hapa, je, unaitii? Tukitoka hapa saa 8 miguu yako inakimbia inaelekea wapi? Huyu Mungu ujifiche hata kwa mawe atakuona na atakumulika. Uingie chini ya ziwa atakuona na atakumulika. Bwana Yesu asifiwe. Na waomba, the fear of God is the beginning of knowledge. Unataka kumjua Mungu, mtii, tii sauti yake. Tii sauti ya manabii wake. Tii sauti ukisoma Biblia ikikwambia hapana ni hapana. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe uji moto na si moto na ni baridi. Bwana Yesu asifiwe. Wakatingika wakasema, Musa, kutoka siku ya leo hatutaki kuonana na Mungu. Kama hivyo kila wakati ndio anashukaga na umeme na moto na dunia inatingika, hatutaki kupatana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mungu ni huyo hata siku ya leo. Uzuri wetu ni ya kwamba alituma mwana wake, pasia ikafunguliwa, na sisi wote tunaweza onana yeye kwa yeye kwa maombi, kwa kunyenyekea, kwa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwa kujitolea tumeambiwa siku ya leo, na kutii ile neno ambayo unasoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamjua Mungu kiasi gani? Ungependa uchukuliwe kiroho, upelekwa hapo Mount Zion uone Mungu akishuka, ndio ujue Mungu ni nani kwa maisha yako. Ni ufunuo mgani ungetaka kupata ili uweze kuishi kwa maisha yako ukimuogopa huyu Mungu? Si kutetemeka maini na mara, kujua ya kwamba maisha yangu yote ni kama tu upepo, ni kama pumzi, ni kama majichoto tu. Bwana Yesu asifiwe.
Mbele za Mungu wewe ni kama vapor tulisomewa last Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kujiinua mbele yake. Venye unajua Mungu, kumbuka tukiambiwa na Reverend Forrest, alikuja akawaambia my name is I am. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea akawaambia jina langu leo kutoka siku ya leo, I'm the Almighty God. Ameendelea kujifunua, akasema mimi ni Adonai, akasema mimi ni Yeshua, hadi akakuja akatuambia Yesu Kristo kupitia kwa nabii Isaya. Tunafunzwa njia ya kujua Mungu, na tunapozidi kumjua huyu Mungu, je, tunakaa katika njia ya kumcha Mungu, the fear of God? Tunamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, unamcha Mungu katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Angalia manabii wote ambaye Ezekiel, John wameangaliana na Mungu. Hata si kuangalia, kuona tu mwangaza katika kiti chake cha enzi, wanasujudu. Bwana Yesu asifiwe. Cherubs na seraphim hata wataki kumwangazia, wako na mabawa sita, wanajifunga zingine kwa macho, zingine kwa mwili na zingine kwa mguu. Na huyu Mungu ndio tunahubiriwa hapa, tunasikia, tunaonywa, tunaambiwa mambo mingi, tunaonyeshwa maisha ya ukweli na ya haki. Tukitoka mahali pale, hata dakika 30 yaishi, tuko kwa dhambi. Huyu Mungu tulimuogopa tukatii kukuja siku yake ya Sabato. Kwa nini imefika Monday tumemsahau? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilijaribu kuambia Mungu sitawaambia hii, akaniambia wewe nitawaambia. Esther, leo nimekuja, Mungu ongea na sauti, nimekuja mwenye amenibeba. Akaniambia watu wanaonaga Mungu ni kama guka na shosho, kumchezea. Nikajua kumbe Mungu hauko unanitania ukiniambia niseme hii. Akaanza kusema niliona mababu zetu na saa hizo hawakuwa wanajua Mungu, walikuwa wanachinja kwa mifano na mambo mengine ambayo si ya kimungu, na walikuwa wanajitakaza, wanakaa siku 40 bila dhambi, then wanaenda kumchinjia huyo Mungu wao. Sisi wanadamu tumechinjiwa hadi Yesu Kristo ako kwa msalaba, damu yake hadi siku ya leo inaongea. Tunakula tukifika pale, ulimi kidole na tapika. Bwana Yesu asifiwe. Nikaletwa hapa kwa maono, wachungaji wanajua. Kanisa limejaa hadi hapa, watu wamesimama hivi, wote ni mabosses, wamesimama hadi hapa. Nikajaribu kuangalia ni akina nani, hata Rebecca nilimwambia na Pauline, naangalia ni akina, naona shadows. Nauliza Mungu, kwa nini hutaki niwaone? Akaniambia tazama madhabahu. Na kwa sababu Mungu anatumianga ile kitu unafahamu, nikaona jiko 12 na kila jiko ilikuwa na pan na ilikuwa na chapo juu na zimeiva. Jiko 12 na kila iko na pan na mkate. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawaambia, angalia, nimewaandalia chakula. Angalia hii chakula yote. Hawataki kukula. Waangalie. Nikawaangalia wamejaa hadi huko nyuma, sioni uso, naona mikono tu hivi. Iko tu hivi. Wewe kwa roho yake sema Simon ni muotaji. Endelea kusema. Hata Joseph alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata Joseph alikuwa akaitwa muotaji. Wewe niite muotaji. Wewe niite mtu, haina shida. Aliitwa muotaji na baadaye akainuliwa. Na wasihi na waomba kwa unyenyekevu mwingi sana. Mungu amewaandalia chakula. Neno la Bwana linasema hivi: hatuishi kwa mkate, hatuishi kwa maji, hatuishi kwa pilau, kwa neno la Bwana. Frida, hii chapati kula mahali hapa. Usiitapike ukifika mahali pale, Esther. Kula ushibe na upate afya ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Upate afya ya kiroho, ukue utoke mahali huko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na Yesu akasema mimi ndio mkate wa dunia. Na ndio hizo chapati hawakuli. Tazama hawakuli. Tazama, na akaniambia nikuje niwaambie. Nikapitia kwanza kwa pastors wa mahali hapa na Rebecca, nikamwambia iko hivi na hivi, tuombee. Hakuna venye Mama Priska, utakula chakula na ukifika mahali pale utapike. Na kuomba katika jina la Yesu Kristo na unyenyekevu mwingi. Ile neno linatoka hapa limeandaliwa na Mungu. Hii si Google, hii si TikTok, hii si Facebook, hii si Vandem. Hapa ni maisha na milele. Hapa ni maisha na milele. Hapa neno lake ni la maisha na milele. Bwana Yesu asifiwe. Neno linapotazamwa mahali hapa, mtu yeyote asimame mahali hapa na anene, lipokee. Anza kuambia Roho Mtakatifu, nafungua moyo wangu niweze kupokea lile neno na uniwezeshe niweze kulitii. Najua ndani yangu kuna kuasi na kutotii, nisaidie hili neno Pastor Joseph amehubiri nilitii. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu tumeambiwa siku ya leo, mawimbi ikikuja na Yesu anaishi ndani yetu, nayo itatulia. Ukikosa kusikia hilo neno, kesho mawimbi ionekane kwako na ulitapika hii mkate ya Pastor Joseph, ni nini itakusaidia? Ni simu kutupigia mchungaji, na jana aliongea kuhusu Yesu ndio ngao lako. Bwana Yesu asifiwe. The fear of God, lazima tumuogope Mungu. Hapa sio mchezo. Wote ambao wanatumika mahali hapa, uwe mwimbaji, uwe pastor, uwe chairman, uwe chairlady, wewe ndio member wa hapa kanisani. Hapa ni kutafuta uso wa Mungu. Hapa ni kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Mkate huo uzima, hiki ndio kifunguo chako cha maisha. Baraka ambazo unataka si za mtu ambaye anakupatia mahali pale na zinaisha. Za Mungu ni za milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja hapa, kuja ukimaanisha ni nini nimekujia mahali hapa. Ambia Mungu, sitaki kutoka venye niliingia. Nataka kuona utofauti ndani yangu. Lile neno ambalo nimelipata katika hii madhabahu, naenda kulitumia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nitaingia niseme na mawimbi yote ambayo iko kwa familia na yeyusha yote in Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Simon, nikifika mahali pale na nitapike, nikule nyasi kama mnyama, nitapike ile neno. Hili neno litanisaidia aje Mary? Bwana Yesu asifiwe. Litanisaidia aje? Mnaogopa Mungu kiasi gani? Kiasi gani unaogopa Mungu? Unamcha Mungu kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Twende katika Isaiah 11:2. Isaiah 11:2. Huyu ni Yesu. Yesu anaishi ndani yetu. Kile ambacho Yesu ako nacho hata sisi tunafaa kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ashachukua funguo na amepatia binadamu sisi ambaye tunaishi saa hizi. Isaiah 11:2, sikia venye Prophet Isaiah anasema kuhusu Yesu. The Spirit of the Lord shall rest upon him. Ya kwamba Roho wa Bwana utakuja juu ya Yesu Kristo. The Spirit of wisdom, roho ya hekima itakuja mahali pale. The Spirit of understanding, roho ya kuelewa itakuja mahali pale. The Spirit of counsel, roho ambaye ni ya mashauri itakuja juu ya Yesu. And nguvu and might, and the spirit of knowledge and of the fear of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ambaye ni Mungu, sikia venye prophet anamtaja. Anasema ya kwamba atakuwa na roho ambaye ni ya hekima, ya busara, ya kuelewa, ya mashauri na sana sana kumuogopa Mungu. Yesu Kristo kumuogopa Mungu. Wewe Yesu anakaa ndani yako, uramucugia ta mwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ni nani? Chochote unafanya katika hii dunia, je, unaendaga kwanza kuambia Yesu Kristo na mpanga na napanga hii na hii, nataka kukuhusisha kwa hii mpango ambayo niko nayo kwa familia, nataka tuanze na yeye, nataka tuendelee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unahusisha Yesu. Saa zile unatoka hapa kwenda Thika, unaambia Yesu, nataka tuendanishe na wewe, niweke ngao na ulinzi, niende hata nikikuomba na kutafuta uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Na nifike town na nirudi salama, na nikirudi salama nitasema asanti Bwana Yesu na uinuliwe, nimeenda na nimesafiri salama. Barikiwa na utukufu ukujae. Bwana Yesu asifiwe. Do you involve God in your daily world? In your daily life, katika kila kitu unafanya, una involve Mungu. Unajiitanisha na Yesu Kristo, lakini vitu zingine unamweka kando, wewe ujifanyie.
Sitafaulu, siwezi kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Unaitanishwa na Mungu na unasema hii Yesu hatufanyi na wewe, kaa hapa. Hautafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu. Naomba hicho roho zote ambazo zilikuwa juu ya Yesu, roho za maarifa, za kuelewa, za hekima, za ufunuo na hata kumwogopa Mungu, zishukie sisi, kwa sababu hata sisi ni wana wa Mungu. In Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuende Proverbs 1:7. Tunaijua hata bila kufungua. That the fear of the Lord is the beginning of no knowledge. All knowledge. Which knowledge? Bwana Yesu asifiwe. Ni maarifa gani hiyo ambayo tunapata tukimwogopa Mungu? Maarifa ni mingi sana kwa dunia. Kuna maarifa tunapata tukienda kwa kisomo, kwa shule. Kuna maarifa tunafunzwa hapa duniani. Lakini maarifa juu sana ni kujua Mungu. Maarifa juu kabisa ni kujua ni nani Mungu kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unamjua Mungu kiasi gani? Muulize. Muulize jirani. Wewe unamjua Mungu? Haujamuuliza, unamuogopa. Hebu muulize kama ako na hiyo maarifa ya kuogopa Mungu. Sikia venye inaendelea. But fools despise wisdom. Wapumbavu hudharau hekima. Wapumbavu hudharau maneno ya hekima. Hudharau mashauri ya hekima. Hudharau kuelekezwa. Wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa hivi, unaenda hivi. Sio mimi nimekuita. Hili neno likiandikwa sikuwa hata hapo. Amesema ni wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuende katika kitabu cha Job 28:28. Job 28:28. Job 28:28. Mstari tu mmoja. And to man he said, huyu ni Mungu anasema, behold, the fear of the Lord, that is wisdom. Kumcha Mungu ndiyo hekima. Bwana Yesu asifiwe. Miaka kuwa na miaka 100 si hekima. Hata tumeongeleshwa siku ya leo tukaambiwa kwamba hata ukiwa na miaka 100 ama 1000 na ukuwe na watoto 100 na hauna hii hekima ya kumwogopa Mungu, pumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The fear of the Lord, that is wisdom. Hiyo ndio hekima. And to depart from evil is understanding. Kutoweka na kukaa mbali ya maovu, hiyo ndio kuelewa Mungu na kukaa kwa njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ya kwamba miguu yako inakukimbisha tu kufanya maovu, bado haujaelewa kumcha Mungu na kumwogopa. Bado. Bwana Yesu asifiwe. Miguu inakimbia tu. Monday to Saturday inakimbia kwa maovu. Sunday mtakatifu wa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu halali 24/7 anatuangalia, anatuangalia, anakuangalia ukiwa kwa blanketi, ukiwa kwa kazi, ukiwa seburani, ukiwa kwa bafu, hata atakuongelesha kwa bafu. Shida ni kutii, shida ni kumtii. Anakuambia achana na hii, ni uovu unafanya wewe na roho yako, na kukosa maarifa na hekima ya Mungu, kukosa kusikia ushauri ya watu wa Mungu, unakimbia kwa miguu ya Mungu, miguu ambaye ni ya maovu. Anakukumbusha siku ya leo, naona kila mtu ako mahali hapa ako na malaika wako. Kila kitu unafanya inanakiliwa, inanakiliwa. Zile vitabu zitatolewa. Watatafuta kwa milima kujificha, watatafuta kwa maji kujificha, watatafuta kwa manyumba kujificha, haitatosha. Hata Adam and Eve walijaribu kujificha, aliwaona hata wakifanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaonya na waambia tumrudie Mungu, tukae kwa njia zake, tufuate neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Tumche huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwokovu, ukae kama wewe ni mwokovu.
Ile ubana nako ambaye ni ngao ama the crown of salvation, uokovu wako udumu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Pauline akatuambia kwamba tujiepushe kwa meza fulani. Bado unaweza kwa meza ambazo si za watu wameokoka. Umekataa hekima, umekataa kusikia watumishi wa Mungu. Hizo meza ni nini utapata? My brother, my sister. Hizo meza tumeambiwa tuachane nazo. Meza za hasira, meza za ugomvi, meza za kuchinja watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hiyo spirit ya kuchinja watu naiondoa in Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Ile spirit tutakuwa nayo kama kanisa ni ya hekima, busara na kumuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutapatwa katika meza za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutapatwa kwa ugomvi. Tutapatwa tukipatanisha watu. Tutapatwa tukirudisha watu kwa ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kujua wewe ni nani kwa ufalme wa Mungu. Hii si movie, hii si cartoon. Hii maisha ukizaliwa, mwanzo wako umeanza na chenye aliweka ndani yako utimize inajulikana, wewe unaijua. Usipoambia Mungu nipe roho ya ufunuo, nijue uliniitia nini katika hii dunia, niweze kufuata njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Niweze kutimiza matarajio yote, matakwa yote ambayo unataka mimi niweze kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Hata tuishi miaka 100 na haujatimiza, wewe ni bure. Sikia venye tumeambiwa siku ya leo na Reverend Florence, ati afadhali huyo mtoto angekufa akizaliwa. Hiyo maneno je, umeisikia? Umeisikia na uzito gani? Umeona tu akiongea mahali hapa, haumsikii. Hawa watumishi hawalali, hata wakose kuniambia, najua. Wakituombea, wakitutafutia mema katika jamii zetu. Mawimbi yote ikikuja, ni wao wa kwanza kusema hapana. Sisi ndio wa kwanza kuandaa meza ambazo ni mbaya katika maisha yao. Baadaye tuwashikilie, tunawaonyesha mgongo. Baadaye tuwafuate, tunafuata njia za hapa duniani. Hadi lini? Hadi lini, my brother? Dada yangu, hadi lini? Yesu anakuuliza, hadi lini utasikia na hausikii? Hadi lini? Hadi lini? Proverbs 1:29 to 33. Proverbs chapter 1. Proverbs chapter 1 mstari wa 29 hadi 33. Tumche Mungu. Hiyo ndiyo hekima. Hiyo ndiyo hekima. Ya hapa duniani iko na mwisho. Hekima ni kujua sisi ni wana wa Mungu. Kuna maisha baada ya hii maisha ya hapa dunia. Kuna maisha kuu ambaye haihesabiki. Ni maisha juu ya maisha na maisha na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs 1:29 inasema hivi: because they hated knowledge, I did not choose the fear of the Lord. Kwa sababu walikataa maarifa na wamekataa, wamesema hawatachagua kumcha Mungu, wamekataa hata kumuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30, they would have none of my counsel and despise my every rebuke. Wamekataa mashauri yangu yote na kudharau kila kemeo langu, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia wamekataa mashauri yake. Sijui kama wanagojea ashuke na nderemo, ashuke atingishe nchi, ashuke na umeme, ashuke na mvua ya mawe ndio wamuogope. Wanagojea nini? Na sauti inawaambia, kwa nini mnakataa mashauri yangu? Kwa nini mnadharau kila kemeo langu? Naye Mungu anasema kwa neno langu mimi huwakemea wale ambaye nawapenda. Hata siku ya leo anatukemea kwa sababu anatupenda na anatujali. Anajua ni nini ambayo liko ndani yake ametupangia. Tusipoenda chini na tumwambie tusaidie tujue lengo lako, tusaidie tujue mapenzi yake, Tusaidie tujue kukaa kwa haki, tusaidie tukae kwa utakatifu, tusaidie Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawataki kugojea Esther. Wengi hawataki kugojea Mungu, hawataki. Tukasomewa tukaambiwa kwamba siku ya leo na Rev Joseph ati Yesu alipea watu mikate na samaki watu 5,000, lakini ile siku walienda kusulubiwa hawakuwa, walikuwa tu na njaa hapa duniani. Watapata aje dhahabu? Bwana Yesu asifiwe. Watapata aje fedha? Watapata aje gari? Alafu hautawaona. Bwana Yesu asifiwe. Watapata aje uponyaji pekee? Waende warudi wafanye dhambi. Watapata aje muujiza wa Mungu? Waende wasahau na Mungu mahali amewatoa. Bwana Yesu asifiwe. Chukuaga kalamu unaandika yale Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wazazi, nikitoa ushuhuda tukiwa kwa neno. Pastor Joseph alipoona mimi naendelea kuugua na akaelezwa ya kwamba bibi yangu Pastor Pauline haoni macho, nabii wa Mungu Pastor Joseph akasema nakimbilia nabii mwingine ambaye ni Pastor Florence, amulete haraka kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Akamleta haraka sana sana, na sikuwa najua Rev Florence, nilikuwa najua tu Pastor Joseph. Na hiyo siku akakuja kwangu amenyenyekea sana, na kuna maneno aliyoniambia ya hekima nimeiandika, na Sunday mnikumbushe niwaletee. Unabii ambaye alinitolea hiyo siku, ndio maana nimesimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu kufungua Pastor Pauline macho akiwa anaenda na ukuta, na Mungu akanitia nguvu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Machozi sikutoa. Watu wakikuja, Pastor Joseph, wengine wakikuja wao ndio wanalia. Mimi niko gangari, naamini ya kwamba Mungu kwa maneno ambaye ameweka ndani ya nabii wake, macho itafunguka na ataona. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wanakuja, hawezi niletea neno, ni kulia tu. Watumishi wa Mungu wakikuja bado waniletea neno, ni ugomvi na kulia tu. Pastor Florence akaingia, ule ambaye anaitwa mafuta ya taa. Siogopi kusema hivyo, endelea. Hiyo mafuta ya taa utaitafuta utaikosa. Ile hawa siku watainuliwa ndio utajua. Ndio utajua. Nawaambia hivi, utajua haujui. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia kwangu akaniambia, Simon, naona wewe ni mtumishi wa Mungu. Hakuwa anajua mimi nimepigana na pombe miaka mingi sana, hata nimeokoka, lakini miaka 4 bado mimi ni mlevi. Hakuwa anajua. Hakuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mnangojea Mungu mgani? Akaniambia, wewe Simon utakuwa mtumishi wa Mungu. Na akanipea mashauri. Ya kwanza, hakuna kiburi. Usikae kwa meza ambayo si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiinukiwa na watu, tegemea huyu Mungu. Nitawaletea, niliandika. Imani yangu iko mahali hapo, nachukua kalamu naandika, mtumishi wa Mungu, Mungu anasema nini? Si ati kwa sababu Pauline hakuwa anaona macho, kwa sababu nimefahamu Mungu ako ndani yake. Wewe uko na ufahamu nikiongea ni Mungu ama ni mimi naongea. Bwana Yesu asifiwe. Na chenye aliniambia kilitimia. All glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Je, ningemdharau nianze kumwambia hivyo nasikia akiambiwa? Je, hiyo siku angekuja kwangu nianze kumtoanisha? Kama ile siku nilipatana na mtumishi, huyu ni babangu. Pastor Joseph ni baba yangu huyu. Huyu ndio mzee. Hata nikitoa mahali ni huyu. Kwa nini? Mimi sina baba isipokuwa aliye mbinguni, ni huyu. Bwana Yesu asifiwe. Alikufa nikiwa mdogo sana. Na nashukuru Mungu ameniletea wazazi kwa maisha yangu. Na wananikemea. Hati si ati wanikemei. Si ati mimi sikosi. Si ati mimi sikosi kuwatii. Wananiita, wananikemea. Kuna siku wananiita mahali hapa tunakaa. Ananiambia mchungaji 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nasikiza sauti, naenda naambia Roho Mtakatifu, mtumishi wa Mungu ameniambia niko hivi na hivi na hivi, Nisaidie kwa sababu wewe tu ndio unaweza nisaidia. Wewe ndio msaidizi wangu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Nikivunjika moyo, Pastor Joseph anajuaga hata akuwe wapi, roho yangu na yake, sisi ni wa mwili wa Yesu Kristo, tumeshikana hivi. Wewe na mzazi wako ni nini tunaweza sema? Unasikizaga mashauri yake ama ni akikuambia uache? Ukitoka mahali pale ni vidole, ni vidole, ni vidole kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tu akikula meno, wacha akule meno. Siku moja hiyo meno unaona utaijaribu kuiona uikose. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sauti ya wewe urudi kumcha Mungu, urudi kusikia watumishi wa Mungu, urudi katika njia za haki, urudi katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikemee, hata tukimaliza kanisa nitamwambia kitu na atanikemea. Na siogopi, ni wazazi wema, bado wananilea, sijafika, nanyenyekea kwao. Bwana Yesu asifiwe. Tunasaidiana pamoja kama ndugu na dada, kama ambao wameshikanishwa na upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiweza kushikana sisi wote kama kanisa, tushikane Pastor Joseph, tushikane sisi wote kama kanisa, watoto kwa wakubwa, na kuambia mafuta ya Mungu itatiririka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Itatiririka kutoka kichwa chetu watumishi wa Mungu hadi wana ambao ni sisi, mafuta ingie na ikae ndani yetu, hadi mto ambaye ni wa Roho Mtakatifu na utoke ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasema ya kwamba there is a river that is flowing out of me because I have listened, because I have humbled myself to God. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiinue hivi tu, hautakagi kuambiwa. Dhambi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye hafanyi dhambi? Hakuna. Ufahamu ni kujua kwamba kuna msalaba na damu ya Yesu Kristo. Nikifanya dhambi, Yesu naomba unisamehe. Roho Mtakatifu, mahali nimetoka nisiwahi rudi tena. Nisaidie, nisaidie Roho Mtakatifu. Anasema atamwaga na amimine Roho wake ndani yetu. Atafanya nguvu mpya ije ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu in Jesus mighty name. Katika utumishi wako ambaye Mungu amekuitia, na upanua katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu atapinga chochote ambacho unafanya. Kutumikia Mungu utatumikia, utatumikia na nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Mary, tuongoze kwa maombi. Frida, tuongoze. Pastor amekuwa personal. Sam, amka mtoto wa Mungu, amka, amka. Ndani yako nataka uamke. Ile ulipitia huko utotoni, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuja unisalimie. Haleluya. Naachilia tu utukufu ya Mungu ndani yako in Jesus mighty name. Father, you know this child, O Lord my Father. I know you have a purpose and a will over his life, O Lord Jesus. Walijaribu kumtesa, wakajaribu kumuua, hawakumuweza kwa sababu uko na kazi ndani yake. Namuweka Roho Mtakatifu ndani yake, namuweka hekima na busara, kunyenyekea, maarifa na zote ambazo zinatoka katika Mungu. In Jesus mighty name. Namwekea ulinzi wa Yesu, namwekea ulinzi wa Yesu Mtakatifu, ukuta wa Yesu Kristo kama milima ambayo inazunguka Israeli, namzunguka in Jesus mighty name. Mahali anaenda atakuwa na afya, atakuwa na afya. Ule muovu hatamuona, atapata afya haraka, atainuka, ataanza kufunza watoto, ataanza kutumika na unabii, ataanza kutumika na neno lake in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Nipigie Yesu Kristo. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kijana ataenda mbali. Sam, tafuta Mungu. Endelea kunyenyekea. Endelea kutii mama yako. Mama yako amegharimika mahali amefika. Enda utazame mtoto wangu Francis na ujitazame wewe. Kuja ukae na mama Francis, uone venye anaangalia huo mtoto hadi akomae afike mahali umefika. Ungekuwa unaona mama unamfanyia hivi. Na si kumwabudu, heshima. Heshima kwa mzazi.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao uko na mzazi wa kiroho, heshima ikuwe juu. Bwana Yesu asifiwe. 31. Wale ambao hawamsikii Mungu, wale ambao wamekataa kusikiza hadi hili neno, sikizeni kwa makini. Therefore they shall eat the fruit of their own way. Chakula chao kishaandaliwa, kishaandaliwa na ni cha njia yao. And be filled to full with their own fancy. Na watajaa tu na mambo yao, mambo ambayo ni mabaya na uovu, hiyo ndio itakuwa chakula yao. Bwana Yesu asifiwe. Watakula matunda ya njia zao. Wengi wanasikia Roho Mtakatifu akiongea kupitia kwa watumishi wa Mungu, wanaita wataji, wanaita mambo mingi sana. Mtakula matunda. Ndani ya roho yako ungesema tu, niwe mtiifu kwa neno lako. Hii mkate ambao unaachilia mahali hapa, nikiona hata kwa luninga naona mapastors wakihubiri, hiyo mkate unaachilia na ikuwe tamu ndani yangu. Neno sio tamu. Uliza Ezekiel. Neno si tamu. Uliza John. Neno sio tamu. Uliza Jonah. Bwana Yesu asifiwe. 32 inasema hivi, for the turning away of the simple will slay them, and the complacency of fools will destroy. Hebu sikiza kwa Kiswahili. Kwa maana kurudi nyuma kwa urahisi kwao kutawaua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua wanataka gari, wanataka mansion, zinaitangwa aje? Wanataka Probox, wanataka Range Rover, lakini hawataki kuambiwa hivi ya kwamba wakikosa kusikiza mashauri, wakikosa kutii Mungu, wakikosa kutafuta uso wao, kurudi nyuma kwao kwa urahisi kutawaua. Bwana Yesu asifiwe. Na kuridhika kwa wapumbavu kutawaangamiza. Jesus, have mercy on us. Mstari wa 33. But whoever listen to me will dwell safely and will be secure without fear of evil. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye atanisikia, ambaye atasikia shauri langu, ambaye atataka kuelewa mimi ni nani, apate ufunuo wa Mungu, atakuwa salama, atakuwa na ulinzi bila kuogopa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye dhambi, mwenye njia za ibilisi, huyo ndio anaogopaga. Mwenye ako kwa njia ya Mungu haezi ogopa. Aliogopa Mungu kwanza. Mambo ya dunia hayaogopi. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haogopi Mungu, hata upepo ukigongesha dirisha, majini zimekuja. Hata umbwa ya neighbor ikogee, nimetumaniwa. Alikosa kuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikosa kuogopa Mungu. Na waomba turudi kwa njia za Mungu na kumcha Mungu. Kulikuwa na Saul, alikuwa kipaumbele cha kuangamiza watumishi wa Mungu, kuwaketia chini na kuwachinja, kuitisha karatasi za kuwapatia hukumu ya kifo. Akina Stephen alikuwa na hizo karatasi na akiona wameuliwa anashangilia sana. Lakini ile siku alipatana na mwanga wa mwanga, nuru, alifunguka macho, na siku ya hiyo akaitwa Paul na akaandika. Ni nini hiyo inafanya wewe usifanywe kama Paul? Upenduliwe mawazo yako, upenduliwe moyo wako, ufananishwe na Yesu Kristo. Ni nini hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Langu ni fupi sana kuambia watu wamche Mungu. Wewe ndio unajua. Ukitoka mahali hapa, my sister, hivi umenyenyekea kwa kiti unanisikiza, unasikiza Mungu akiongea mahali hapa. Hivyo ndio unanyenyekea katika maisha yako. Monday, Friday utakuwa umenyenyekea kwa Mungu, utakuwa ukimsifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sunday tukaambiwa na Reverend Florence, Ananias na Safira wakamtolea Mungu, wakaficha ingine.
Bwana Yesu asifiwe. Hawajui ya kwamba Roho Mtakatifu akona wacha niwachekeshe. Kuna DCI ya Roho Mtakatifu, the Holy Spirit Intelligence. Hata usipowaambia watumishi wa Mungu watakujua. Na si onyo na sikupatii woga. Si umeamua kuwa kondoo na watumishi ni hawa. Hata ukiwa umeenda kukula kwa kibanda ya wenyewe atajua. Roho Mtakatifu anakuona na atakuja na atamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ananias na Safira wakakuja kujificha kwa kanisa, kumbe ni dhambi wanafanya. Walianguka hapo hapo kwa mauti. Mienendo yao iliwaelekeza kwa mauti. Chakula yao ilikosa kutii Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Najua mumeongeleshwa na Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ameongelesha. Ni sauti ngapi umetii? Umetii ngapi? Umetii ngapi? Ni ngapi haujatii? Jona akaambiwa na Mungu na kutuma. Akapendua njia akasema siendi, akaingia mashua, akaingia meli. Ni nini lilimtokea? Bwana Yesu asifiwe. Akakataa kupeleka habari ambaye Mungu alimtuma kwa Nineve. Akajipata ako kwa tumbo ya samaki. Njia zake za kupotea kufanya kazi ya Mungu zilimweka kwa mauti. Isipokuwa tu ni Mungu alimshikilia roho yake asiangamie ndani. Hata sijui kama ukaniweka kwa hiyo samaki mimi naweza kaa. Ni Mungu alimshikilia kwa sababu bado alikuwa kazi naye. Bwana Yesu asifiwe. Hata saizi ni Mungu amekushikilia. Ni Mungu amekushikilia, hajamalizana na kazi, hujamalizana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe Jona, ukuliwe na samaki, utoke mweupe kama white, na ungeenda ukiwa mzima ukamilishe kazi ya Bwana. Usikuwe wa kusukumiwa kufanya jambo. Toa na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Toa na moyo wako na uruhusu Mungu kuingia na kuchukua wizani wa maisha wako kama gari. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mabikira 10. Mabikira 10, ilifika siku ya kufanya ndoa. Hiyo ni parable ambaye Yesu alipeana. Watano wakajaza mafuta katika zile tochi zao ama taa zao. Watano wakakosa kuweka mafuta. Wakazongezea wale wengine watano, si mtugawie tu mafuta. Hawakufanya bidii, hawakujitolea, hawakugharamika kuweka mafuta ndani ya taa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanataka wafananishwe na wale bikira watano ambaye taa yao ilijaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ule mtu wa harusi alipofika, the bridegroom alisimama, alichukua tu wale watano walikuwa wamejiandaa, wale watano ambayo walijikakamua, wale watano ambayo walifanya kazi wakajua ya kwamba taa yetu lazima ing'ae. Bwana Yesu asifiwe. Na akaingia nao. Wale wengine watano ambaye hawakuwa na mafuta wakarudi akawaambia siwajui. Garamika katika utumishi wako. Usigojee mafuta ya Rebeka. Usigojee. Garamika we mwenyewe. Funga mlango wako, piga magoti, sali. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie kina Mary waombaji, the intercessors of this church. Wale ambao wanatumika mahali hapa kuombea kanisa na kila mtu ambaye mahali hapa. Ni gharama wanalipwa wakiwa mahali hapa. Wewe unagharamika aje? TikTok na Facebook. Hiyo ndio gharama yako. Lakini wakiinuliwa kidogo, waambie na Bwana karibia sasa kwa madhabahu. Itakuwa ni vita na kuwachinja. Bwana Yesu asifiwe. Ogopeni Mungu. Ogopeni Mungu. Tumtii, tutafute uso wake. Anakuja hivi karibuni na vitabu zitafunguliwa. Kitabu yako itasema aje? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu yako itasema neno lilikuwa linaongewa, nilikuwa Facebook, nilikuwa TikTok. Tunaweza kosa kukuona, lakini Roho Mtakatifu aliyejaa mahali hapa anakuona tu. Hii ni sauti ya urejesho kwa Mungu. Hii ni sauti ya kukuambia pita kwa njia za Mungu. Mcha Mungu. Usigojee kuangaliwa na reverend ndio ufanye kazi. Wewe jitolee kwa nguvu na mamlaka na ufanye ile kazi Mungu ameweza kuitia.
Kama ni Biblia soma, kama ni kuimba imba, kama ni kuosha osha, kama ni kujitolea, kama ni ujenzi jenga. Bwana Yesu asifiwe. Bila msukumo, bila msukumo yoyote. Wewe ujue ni nini iko ndani yako. Wewe ujiite mkutano na Mungu, mwambie nataka kumjua zaidi. Na anapoendelea kukufunua yeye ni nani kwa maisha yako, utaendelea kumcha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hujui Mungu, ni haraka sana kutoka mahali pale na urudi kwa dhambi. Lakini ningekuwa wewe ama ningekuwa mimi, ningekaa niweze kusikiza neno la Mungu na nilisome, linijae, linijae hadi mto itoke ambaye ni ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Usigojee kukimbishwa na kijiti. Usigojee kupigiwa simu kuambia umeomba, umefunga. Jiamulie, amua siku ya leo. Nataka kumjua Mungu zaidi. Nataka kumfuata zaidi na zaidi. Nitamtafuta kwa nguvu na ukweli na haki na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu ambaye tukisimama hatuna aibu mbele ya Mungu, anatujua sisi ndani na nje. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yetu ni kuita Roho Mtakatifu, fanya kazi kutoka ndani ukitoka nje. Sio nje na ndani kumechaka. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu tumpe nafasi yake ndani yetu. Aingie kwa roho yetu, atuoshe kutoka ndani, atupendue mawazo yetu, apendue ulimi wetu, atupendue hata macho yetu, atupendue hata masikio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Si kuonekana tu, hata ndani Mungu akikuangalia kwa moyo atasema mtoto wangu ndio huyu. Akiwa mbinguni aliangalia akasema ndio ule Job, hakuna kama yeye kwa dunia. Ananipenda na ananiicha, ananiogopa. Hadi shetani akajituma kusumbua maisha ya Job. Na bado Job hakuachana na Mungu, aliendelea kummcha Mungu. Hata kama ulimwengu ulimkalia, hata kama mambo mingi, mawimbi na vitu mingi zilimkalia, yeye alikazana kutafuta uso wa Mungu. Yeye alikazana kusema hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Hakupanduka. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa tu chakula siku moja, Mungu uko wapi? Mungu wa Elijah uko wapi? Na sio Mungu wako, kwa sababu bado haujui Mungu ni nani kwa maisha yako. Bado ni vizuri kumuita Mungu wa Jacob, Mungu wa Isaac, Mungu wa Abraham, lakini Mungu wa Simon ako aje? Niko na uhusiano gani na baba yangu aliye mbinguni? Ni ufunuo gani ambaye amenipatia? Nikisoma neno lake ni nini napata? Neno linapata tu vumbi kwa nyumba hadi Sunday usomewe hapa na Pastor Joseph. Bwana Yesu asifiwe. Simu zetu tu zimejaa vitu mbaya, baada zijae vitu za Mungu, baada zijae nyimbo za sifa, baada zijae worship, baada tu download Bible za Kiswahili, Bible za Kikuyu, Bible za Kikamba. Tunaona filamu za Kikamba, za Kijaluo, tunaona mavandem, tunaona wrestling, tumejaza simu zetu vitu za hapa duniani na bado tunasema tunatembea tunaenda Sayuni. Wapi? Mbinguni ni mbali. Mbinguni ni mbali. Naye ambaye ataona ufalme wa Mungu ni yule ambaye ataitikia kunyenyekea na aonyeshwe na Yesu Kristo njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ambaye atatoa mizigo ile mzito. Si ati sisi hatutaki kuona hizo mamovie. Tunataka, roho yetu inataka. Mimi kwanza nilikuwa shabiki sana wa mpira, mpaka nikaona mpira imeingizwa ushetani nikaondoka. Ni ufunuo. Siwaambii muache mpira, Chris na Calvis. Kuna kitu Mungu alinifunulia kwa sababu nimemkaribia akanionyesha, angalieni, hamjaona sasa mpira si mpira, imekuwa ni Mungu ya entertainment. It is a God. Niwapatie homework, ende utafute kikombe ya World Cup uone nani amechorwa. Ni mwanamke ambaye ni Mungu wa Egypt. Na tunashangilia sana ule atashinda akiinuliwa, tukiinua Mungu mwingine. Umekaribia Mungu hadi akakwambia hii TV ulikuwa unaona ilikuwa imejaa usherati, ilikuwa imejaa uchawi, hii ndio inakuweka hasira, hii ndio inakutoa kwa Mungu, hii ndio inakuweka mawazo mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Usipokaribiana na Mungu, hiyo yote utajua. Hautajua. Bwana Yesu asifiwe. Siombi msamaha kwa sababu mimi nimefanya tu kutimiza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao uko mahali pale, unajijua wewe mwenyewe. Unajijua wewe mwenyewe. Njia zako zimekuwa aje? Njia zako zimekuwa aje? Umemcha Mungu? Hii nguvu ambaye Mungu amekupatia saa hizi, unamcha Mungu? Ile shida ambayo ulikuwa nayo na Mungu amekuondolea, bado unamcha huyu Mungu ama umesahau? Ile ugonjwa ambaye alikuponya, ile ajali ambaye alikukinga, bado unamcha Mungu? Bado unamcha Mungu? Bado unamcha Mungu? Bado unamcha Mungu? Uko mahali pale, unajua wewe ni mtumishi wa Mungu na kuna kitu inakuvuta nyuma, na kuomba ukuje mahali hapa. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Mimi nitafanya kenye Mungu ameniambia nifanye. Wewe ni mtumishi wa Mungu na kuna vitu zinakurudisha nyuma. Kuja mahali hapa na kuomba. Na kuomba ukuje mahali hapa. Hii ni sauti ya urejesho. Kuna vitu zinakurudisha nyuma. Kuna mahali unaona unafaa kuwa na kuna kitu ambayo inakurudisha nyuma. Watumishi wa Mungu, ningependa msimame mbele nyuma yao. Tafadhali watumishi wa Mungu, ningependa tuombe pamoja. Hii ni sauti ya urejesho. Hii ni sauti ya urejesho. Hii ni sauti ya urejesho. Nataka uanze kumuomba Mungu saa hizi. Tubu mbele zake. Nataka utafute uhusiano wewe na Mungu wako pekee. Sio sisi kukuombea. Wewe kuenda kwa Mungu mbele na kumwambia kwamba nimekosa hivi na hivi, inanirudisha nyuma, nisaidie. Nisaidie Roho Mtakatifu. Nisaidie kupitia kwa watumishi wa Mungu. Niumbie moyo mpya. Anza kuomba Mungu. Anza, anza, anza. Anza, anza kujiombea. Anza kujiombea. Anza kujiombea. Anza kujiombea. Anakuona. Omba, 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 usiogope. Huyu ni babako, mnaenda kupatana na yeye, kwa nini uogope? There is no shame in God. Hakuna aibu kwenda mbele za Mungu, muambie yote, mfichulie yote. And to confession there is salvation. Kwa kutubu kuna wokovu, kwa kutubu kuna urejesho, kwa kutubu kuna nguvu mpya. Oh Jesus, have mercy. Have mercy, Lord. Have mercy, Lord. Have mercy, Lord. Omba, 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 omba. Ni wewe na Mungu. Ni wewe na Mungu. Ni wewe na mwito wako na kuomba. Ni wewe na jamii yako. Ni wewe na Mungu wako muweza yote. Ni wewe na Mungu ambaye ni ngao yako. Ni wewe na Mungu ambaye anakupenda zaidi. Upendo wake hauwezi pimika. Upendo wake sio wa kibinadamu. Anasema ambaye watanirudia na mimi nitawarudia na nitakuwa bwana yao. Nitakuwa bwana yao. Oh Jesus. Thank you, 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 Jesus. Tuweke kwa njia zako. Tuweke kwa wokovu wako.
Mawazo ya kuelewa. Tupokee hekima yako na busara, tupokee Roho wako ambaye ni msaidizi, awe mwalimu katika maisha yetu, awe mwalimu katika utumishi wetu. Tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie, tusaidie, oh, tusaidie. Neno lako linasema naye ambaye hana nguvu nitamtia nguvu, naye hana nguvu ninamtia nguvu siku ya leo, namtia nguvu mpya siku ya leo, namuweka hekima mpya siku ya leo, namuweka upendo mpya siku ya leo, namuinua siku ya leo. Oh Jesus. Thank you Lord. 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 Thank you Jesus. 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 Neno lako linasema tunapokurejea hata kuna sherehe mbinguni. Watumishi wako wako mahali hapa, wakumbuke masikio yako na iangazie maombi yao, moyo wako na uwafuate Baba, macho yako na iwaangaze. In Jesus mighty name. Waokoe katika dhambi zozote, waokoe katika maovu yoyote, waokoe kutoka maovu ambayo inaletwa na ule muovu. Maneno yoyote ilisema hawatafaulu, waondolee. Mipaka yoyote ambayo iliwekwa ndani yao, waondolee. Maneno yote ya kukera ambayo imemwagwa kwa moyo yao, waponye, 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 waponye in Jesus mighty name. Thank you, Jesus. Father, in the name of Jesus, I bring this daughter, your son, unto you, O Lord, my Father. Whatever is holding her back, I remove in Jesus' mighty name. Whatever her calling is, O Lord, my Father, may you facilitate it, O Lord Jesus. Namuweka nguvu mpya, Roho Mtakatifu, hekima na busara ya kukuelewa. Muongeleshe kwa ndoto na maono in Jesus' mighty name. Naleta dada yangu katika mkono yako Baba, wewe ambaye unaketi katika kiti cha enzi, amesikia hekima yako, amepokea. Mrudishe kwa njia zako, fananisha roho yake na yako, muondolee fitina zozote, vikwazo zozote, maovu zozote. Ulimwengu wote wa giza hautamuona in Jesus mighty name. Roho ya Roho Mtakatifu naye imwagike ndani yake, aongozwe na Roho Mtakatifu, apewe nguvu na mamlaka kumiliki na kukaa kwa njia za utakatifu na kukaa kwa njia za haki in Jesus mighty name.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Naleta my sister in the mighty name of Jesus. Let your grace and your mercy be upon her.
Jesus. Yes.
Let your love be upon her, O Lord my Father. Endelea kumimina roho ya maombi ndani yake.
Yes. Yes.
Endelea kumimina roho ambaye ni uimbaji roho yake. Muondolee maovu yoyote, chochote kinamrudisha nyuma na kiondoa, chochote ambayo kinarudisha moyo wake nyuma na kiondoa.
Yes. Yes. Yes.
Sauti zozote za kinyumbani, sauti zozote za uchawi nazipinga katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Name of Jesus. Yes.
Wale walisema hawezi, ataweza kwa sababu wako na wewe.
Yes.
Wale alisema hataomba, ataomba kwa sababu Roho Mtakatifu uko ndani yake.
Yes. Yes.
In Jesus mighty name.
Yes, Jesus.
Naleta dada yangu in the mighty name of Jesus.
Yes. Oh, yes.
Roho Mtakatifu nasema kutoka siku ya leo, tamalaki roho yake.
Yes. Oh, yes.
Mwili wake ni hekalu yake.
Oh, yes.
Akae na utakatifu, akae na njia za haki, atembee na ujasiri.
Yes. Yes. Yes.
Muondolee mambo yote ambayo ni ya kidunia.
Oh, yes.
Mbegu yoyote imepandwa na ule muovu na inyauke siku ya leo.
Yes. The name of Jesus.
Matunda ya ule muovu na inyauke siku ya leo.
Yes.
Usemi wowote na ukausha katika jina la Yesu Kristo. Na mimina Roho Mtakatifu ndani yake na nguvu mpya za Roho Mtakatifu in Jesus mighty name.
Yes. Yes. Oh, yes. In the name of Jesus.
Jesus mighty name.
Yes, Lord Jehovah.
Kumbuka huyu dada amerejea kwako na njia zako, unamjua zaidi, unajua matakwa.
Yes, Lord. Oh, yes, Jesus. Yes.
Kwa Baba, unasema ya kwamba wewe ujibu maombi hata zaidi ya venye tunaombavyo.
Yes. Yes. Yes.
Chochote ambaye inahitajika, naomba naye umpatie.
Yes.
Maombi mjaze, utakatifu mjaze, ujasiri mjaze, neno lako mjaze, hekima mjaze, busara mjaze.
The name of Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Roho Mtakatifu awe mwalimu na amfunze njia za ukweli, amfunze njia za wokovu.
Oh, yes. Yes.
In Jesus mighty name.
Oh, yes, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for good work that you are doing upon our life. Twainua jina lako Yesu.
Nabii wa Mungu hatalia sana.
Yes, Jesus. The name of Jesus.
Siku ya leo namuumbia furaha mpya.
Yes, Jesus' name.
Mahali anaishi nampa nyumba yake.
Oh, yes, Lord.
Akae mahali atapata amani.
Oh, yes, Jesus.
Akae mahali ataita Mungu bila aibu ya jirani.
Jesus.
Akae mahali hakuna ugomvi.
Oh, yes.
Baba anamuondolea kicheko chote, sauti zote ambazo ni za watu, za wachawi na washirikina wote, zote naziangamiza siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes. The name of Jesus. Yes. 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 Yes.
Utumishi wa Mungu ambaye umeweka ndani yake, nasema na apanuke, na ainuliwe, na atumiwe zaidi na zaidi, nawe chombo ambacho kimejitakaza, chombo ambacho kimejiweka kando na kimejazwa na Roho Mtakatifu.
Yes, Lord. Yes. Yes. Oh, yes. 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 Yes.
Kutoka siku ya leo utamtumia kwa njia kuu, na mimina mafuta, mafuta mpya ndani yake, nguvu mpya ndani yake, moyo wake narejesha furaha, mawazo yake naweka neno lake.
Yes. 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 Yes, Jesus. Yes. Jesus. Oh, yes, Jesus.
Hatashindwa, yeye ni mshindi.
Yes.
Mtumishi wa Mungu atainuliwa.
Yes.
Mtumishi wa Mungu chochote anahitaji atapata.
Yes, Jesus.
In Jesus mighty name. Na uwekea ukuta wa ulinzi kama Jerusalem venye inakuta za milima na milima.
Amen. Na damu ya Yesu. Oh, yes. Yes.
Naekea dada yangu Rebecca, hawatamuona huyu intercessor.
Yes, in the name of Jesus. Yes.
Kutoka siku ya leo na achilia baraka za Mungu, ufanisi wako.
Yes.
Oh God, kumbuka mume wake, kumbuka watoto wake, kumbuka biashara yake.
Yes. Yes.
Huyu amejitolea kwa moyo, amejitolea.
Yes. Yes.
Neno la Bwana linasema katika Romans 12, we live a life of sacrifice.
Yes. Yes.
Yeye anaishi maisha ya kujitolea.
Tolea.
Muchuulo my father, muinue zaidi, mutie maneno yake, mutie ujasiri wa kupeleka neno lake.
Yes. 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 Yes, Jesus.
In Jesus mighty name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tumsaidie Asha,
Yes.
tumsaidie.
In the name of Jesus.
Na mimi nialike Pastor Joseph na Pastor Francis na Jesus Florence waniombee. Hata mimi nahitaji maombi.
Asante
Mama.
Asante Mungu wetu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu uishie milele.
Yes.
Asante kwa mtumishi wako Bwana Yesu umemwandaa. Asante kwa neema yako, asante kwa mafuta yako Mungu wetu, asante kwa maana ametubariki Mungu wetu.
Jesus. Oh, yes.
Asante Mungu kwa kumtumia.
Yes.
Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mkuu.
Yes.
Bwana ni asante, tumepokea neno lako Mungu wetu, tumepokea vile umesema Mungu wetu, ukanena Mungu na tukasikia.
Yes. Oh, yes, Jesus. Ndio Bwana. Tumesikia Yesu.
Asante Mungu kwa kutumia huyu nabii wako Mungu wetu.
Oh, yes, Jesus.
Endelea na kumuinua, muinue pamoja na jamii yake Mungu wetu.
Yes. Oh, Lord Jesus.
Wewe ni mfalme mkuu, wewe ni Mungu mkuu Bwana.
Yes. Kubwa.
Hatuna kiburi, hatuna majivuno Mungu wetu.
Yes. Oh, yes, Jesus.
Bariki mtumishi wako na uendanishe pamoja na wewe Mungu wetu.
Yes. Yes, Jesus.
Wacha kufuate, afuate njia zako Mungu wetu.
Yes, Lord.
Bwana Yesu akainuliwe pamoja na jamii yake.
Oh, yes.
Wacha Mungu akakuone.
Yes.
Nikitekua miteko yote inaweza kuwa huwa inawateka na itakuwa kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Name of Jesus.
Naachilia mafuta yako Mungu wetu, naachilia uwezo wako Jehova, naachilia neema yako Mungu wetu, ulegesho wako Mungu wetu umiminike kuanzia kichwa mpaka miguuni wake.
Katika jina la Yesu. The name of Jesus. Yes, Jesus. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes, Jesus.
Popote alitembea Mungu wetu, neema yako Mungu iwe inaonekana.
Yes.
Akapanda milima na mabonde, kwa maana Mungu ulimchagua katika boma yao, ulimuita kama Daudi.
Yes. Shikilie. Yes, Jesus. Oh, yes.
Wacha Mungu imafuta ikaonekane, na hata Kwa Mungu wetu.
Yes, Jesus.
Bwana Yesu, mpandishe, pandishe juu kila majaribu yote, kila misukosuko yote, Mungu wetu.
Yes. Yes. Yes, Jesus.
Bwana Yesu ukamwondolee. Tulisha bahari hii bahari, Mungu wetu.
Yes.
Baba, nenda ukaitulishe, itulishe Mungu wetu.
Yes, Jesus.
Hii msukasuko ninaiona, Baba, itulishe.
Yes, Jesus.
Yesu kasimama ukanena na wanafunzi wako, wanafunzi wakalia, wakakulilia Jehova, lakini Yesu kasimama na bahari ikakutii, ikatulia. Hii bahari ikatulie kwa jina la Yesu, ili mtumishi wako Mungu aweze kutembea, aweze kueneza injili yako Mungu wetu.
Oh, yes. Yes.
Jaza mifuko yake, jaza kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Wacha Roho Mtakatifu akamjae asubuhi na mchana.
Yes.
Asante Mungu wetu, asante kwa mtumishi wako.
Yes. Yes.
In the name of Jesus.